Ni mwanachama wa Yanga, matokeo nimeyapokea tena kiroho kwatu, kiroho safi, tena safi kabisa. Sisi utofauti kati ya wenzetu na sisi kwamba matokeo yoyote ambayo yanapatikana uwanjani sisi tunayapokea, iwe kufungwa, kutoa sare, tunayapokea. Na hisi kama tungekuwa tunayakataa matokeo, na hisi kwenye mechi ambayo tulicheza pale nchini Algeria ambayo tumepigwa 3 kule, na hisi uwanja leo tusingeujaza hapa. Na hata kama hatujaujaza, ilikuwa bado kidogo tu kama theluthi tuweze kuujaza uwanja. Na ukiangalia hata kiingilio cha watoto wa Mudi na sisi ulikuwa ni tofauti mkubwa. Wenzetu waliweka kiingilio shilingi 3,000, lakini mwisho wa siku wakaja watu 20, sio 20,000, watu 20. Lakini sisi tumeweka kiingilio 5,000, lakini bado mashabiki chupu chupu tujaze uwanja. Lakini bado hapo, kumbuka nyuma tumepata matokeo mabaya, lakini wenzetu wametoa sare, ile timu washaisusia. Kwa hiyo sasa mechi ya leo imetupa mwanga kwamba lakini inawezekana. Kwa nini inawezekana? Mechi ya kwanza tumefungwa, tumepoteza pointi 3. Mechi ya pili tumetoa sare. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye kundi letu kuna huyu tunacheza naye leo ana pointi zake 4. Alafu wale wengine walionifunga yule ana pointi zake 3. Alafu yule Medeama anayemfuata kesho kutwa ana pointi 3. Sasa kwa nini ananipa jeuri na kwa nini ananipa matumaini? Kesho kutwa tarehe 8 na kwenda kucheza dhidi ya Medeama. Na nikimdufua pale na kuwa na pointi zangu 4. Nageuka naye yule, nakuja naye hapa. Nakuja na mlambalamba hapa, nakuwa na pointi zangu 7.
Na hiyo kwa maneno Medeama amekutunzia pointi zako 6.
Yule kanihifadhia yule shehe. Na ndio maana nimekwambia matokeo ambayo tumeyapata bado ni chachu juu yetu na bado tuna matumaini. Hili kundi bado ni bichi sana. Na ndio maana mtoto wa Mudi ukimwona anapiga kelele, hebu muangalie mara mbili mbili. Huyu mtu ana akili timamu kweli? Kwa sababu ukiangalia anapopiga kelele, kumbuka ninamkumbusha misimu mitatu au minne iliyopita kuna mechi ya klabu bingwa hii alidunduka kule Uarabuni kule. Sijui nahisi itakuwa hao hao tuliocheza nao hapa. Alikula chuma hamsa 5. Mechi ya pili alicheza na AS Vita Kongo pale. Kala hamsa. Mechi ya tatu alikula 4. Katika mechi tatu alikula chuma 14. Sasa mimi na bado mtu huyo alifungwa chuma 14 katika mechi tatu bado aliingia robo finali. Sasa itakuwaje mimi nimfungwa mchezo mmoja, nimetoa sare nyumbani, utaniambiaje kwamba eti katika michuano hii Yanga tena hapa kashafunga break? Never. Nimekwambia hili kundi bado ni bichi. Kama muamini, twende tarehe 8 uone ninavyomgonga gonga yule.
Hebu leo mzungumze kidogo Pacome ambaye kakupa furaha mpaka unazungumza muda huu.
Pacome, na ndio maana mtu akitokeaga kwamba namlinganisha kati ya Pacome na Chama, naweza nikasema mtu yule, naweza nikasema kama kashakunywa wanzo kikalewa. Umfananishe Pacome, football anaopiga ni pira uinome. Ukiangalia furaha za watoto wa Mudi, tena wale walikuwa wanashangilia kule, wale sio Al Ahly, ni hao watoto wa Mudi ndio walikuwa wanashangilia. Angalia ule mpira, wale wamepata ushindi dakika 85, wameshangilia ndani ya dakika 5 tu. Pacome akaenda kawanyamazisha. Kwa sababu ule goli lilipofungwa walishawasha mpaka mabaruti kule. Mwisho wa siku Pacome amekuja kufanya ile baruti kazimwa, na mpaka mashabiki wa Yanga baada ya ile goli kufungwa wengi walianza kuondoka. Mimi nilikuwa nimekaa nao karibu, nikamwambia jamani, hii haishi mpaka ishe, mnaondokaje nyie, goli inasawazishwa hili? Watu wakawa wanabisha. Hawajafika hata kwenye vingazi, watu wanachomoa kule. Pacome huyo. Kwa hiyo jinsi gani kwamba watoto hawa tunawapa furaha ndani ya dakika 2. Kinachofuata tunawagea maumivu. Na ndio maana mpaka sasa hivi wale wenye timu husika waliotoa sare humo ndani hawana furaha. Ila watoto wa Mudi ndio wana furaha. Sasa mimi siwashangai watoto wa Mudi kupata furaha.
Kwa nini wapate furaha wenyewe wakati mechi kwa ya kwao?
Watoto wa Mudi furaha yao kwanza kwenye klabu yao kule haiwapi furaha. Hawana furaha hata kidogo. Ila ukitaka wapate furaha watoto wa Mudi, waone Yanga inafungwa ama Yanga inatoa sare. Hawa watoto wa Mudi ndio wanapata furaha. Vinginevyo kwa kwao mateso. Kwa sababu hebu angalia, mimi nimefungwa kule, wamesikia kuna mwanachama au shabiki yeyote amenungunika? Lakini watoto wa Mudi walipotoa na ASEC hapa kwanza walianzia kule na Namungo. Baada ya kutoka sare watu waje kurupushwa na mabomu kule. Watoto wa Mudi hawajarusha mawe kule. Wakaja kwenye mechi ya ASEC walipotoa sare hapa. Bwana, mechi imeisha saa ngapi? Mechi imeisha saa 12. Mangungu ametoka saa ngapi huko ndani? Ametoka saa 8 usiku. Tena na hapo hapo kasindikizwa na defender akiwa amevaa helmet ya bodaboda na kopa mawe mashabiki. Kwa unaona jinsi gani kwamba watoto wale furaha yao kuona Yanga inafungwa, watoto wale wana furaha kuona Yanga inatoa sare. Lakini vinginevyo wale watoto wanateseka mpaka siku wanaingia kaburini. Kwa hiyo sisi kama Yanga, not street not surrender, mapambano bado yanaendelea.
Tukushukuru.